Karibu tena ni wapashe. What is Rigathi Gachagua's end mission? Je, ni kipi ambacho Rigathi Gachagua analenga ikizingatiwa kwamba serikali iliweza kumuondoa mamlakani na ikamzuia awezi akagombea kiti chochote not unless mahakama iweze kumuondolea makosa ambayo serikali iliweza kumwekea kipindi ambapo walikuwa wanamuondoa mamlakani. Gachagua on Tuesday date 15th April 2025 took over Machakos County. Yaani maelfu ya wananchi wa Machakos County waliweza kumkaribisha na kumsikiliza Rigathi Gachagua. Gachagua alikuwa ameandamana na mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Ndegwa Njiru, Wavinya Ndeti pamoja Eugene Wamalwa pamoja na viongozi wengine. So kabla Gachagua hajaingia kwenye Machakos Town kuwahutubia wananchi, alikuwa ameelekea mazishi ya Reverend Joseph Kitenge Nzola aliyekuwa anahubiri kwenye kanisa la JCC Mountain of Worship in Machakos Town Constituency, Machakos County. So Gachagua wakaandamana na mke wake mwenye anaitwa Dorcas Gachagua pamoja na viongozi wengine kwenda kupea familia ya Kitenge Nzola pole kwa kuweza kumpoteza pasta huyu. Wakiwa wamemaliza mazishi, Gachagua wananchi walimlazimisha aweze kuzungumza na wakaingia Machakos Town, na jinsi ambavyo unaona hapo, Gachagua akaweza kusema kwamba the voice of the people is the voice of God. Today, Machakos County has spoken loudly. Thank you, great people of Makutano and Mlolongo in Machakos County, for your assurance that moving forward, it is a big no to political chicanery that has engulfed our beloved nation. We shall be back better for a great Kenya. Na ukiweza kuangalia picha hapo, wapenzi watazamaji, zinapendeza sana kwa sababu mamilioni, nitakuwa nimekosea kusema mamilioni, maelfu ya wananchi walijitokeza kumsikiliza Gachagua na wale viongozi ambao walikuwa naye. Nimekueleza Eugene Wamalwa, Ndegwa Njiru, Kalonzo Musyoka, Wavinya Ndeti pamoja na wengine. Picha ya kwanza ndio hiyo, inapendeza vizuri kabisa. Ya pili ndio hiyo, inapendeza kabisa mpenzi mtazamaji. Aha. Ya tatu, ya nne, wananchi wakinyosha mikono. Ya tano pamoja na kuendelea. But ladies and gentlemen, what is Rigathi Gachagua's mission, bearing in the mind that he was impeached? Akiwa Machakos aliweza kuwahutubia wananchi hivi.
Mimi na ndugu yangu Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa na George Natembeya na Fred Matiang'i tumeanza safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Mlolongo muko tayari? Mlolongo muko tayari? Pale kwa Mlima Kenya tumefukuza Kasongo, amekwenda kabisa. Mtafukuza hapa? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Nani ameharibu uchumi? Nani ameiba mali ya Wakenya? Nani ameua watoto? Nani amehangaisha Wakenya? Nani anasumbua watoto watu wa shule? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, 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 aende? Sasa huyu Kasongo tunataka akuwe one term. Sema one term. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee!
Kasongo aende, mnasema one term. Kasongo aende. Kasongo aende. Unajua huyu Kasongo mimi ndio nilimsaidia. Si mnajua? Alikuja na Biblia akanidanganya yeye ameokoka. Akaniambia ni mtu mzuri. Akadanganya mama mboga. Akadanganya watu ya boda boda. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Ni muongo si muongo? Na hii mtu wako uongo. Jana ameita mapasta akiwaambia wafunge macho waombe, yeye hafungi macho. Si mlimuona? Anajifanya anaimba. Na sisi tunataka kuambia wahubiri wetu, mapasta wetu, huyu jamaa alitumia nyinyi kudanganya sisi. Msiangukie hiyo mtego tena. Na wakati huu tumeshikana na huyu kiongozi Kalonzo Musyoka, na hii safari ni ya kutomboa na kwenda mpaka mwisho.
So wapenzi watazamaji, kuna kitu ambacho niliweza kukigundua kutoka kwa hii ziara ya Ukambani upande wa Machakos County ambayo Gachagua aliweza kuelekea pale. Najua mimi ni mtu ambaye anafuatilia mambo kabla sijaweza kuyatandika hapa hivi tuweze kuyaona. Gachagua akiwa kwa mazishi upande ule wa Machakos ambayo nilikueleza alikuwa ameenda, aliweza kuwaambia wana Machakos na waombolezaji kwamba yeyote mwenye anafikiria mrengo wa upinzani utakuja kupasuka amekosea. Namba 2, Gachagua akawaambia wananchi kwamba wanaendelea kuwasikiliza wananchi, kwamba viongozi wote wa upinzani waungane pamoja na wamtoe candidate mmoja atakayegombea kiti cha urais. Je, President Ruto atasikia hayo? Ama President Ruto atasponsor some 2 to 3 candidates kudivide kura? Kwa sababu Gachagua akiwa upande wa mazishi Machakos alisema kwamba wanaendelea kupanga mikakati na Fred Matiang'i, wanaendelea kupanga mikakati na George Natembeya mwenye unasikia magavana yani maseneta unasema kwamba wanataka kumuimpeach, na mwenye aliweza kusema hiyo ni Senator Aaron Cheruiyot, Senator Cherargei Samson. Wanasema kwamba wanaendelea kufanya na Matiang'i, Kalonzo, wanaendelea kufanya mipango na Eugene Wamalwa na viongozi wote kuleta muungano wa upinzani pamoja ili kumpeleka Bwana Kasongo nyumbani.
Tutafute serikali mpya mzuri ya kusaidia Kenya, na hiyo tunafanya na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G yako hapo jikoni ndio na chora chora maneno. And I want to assure you, I want to assure the people of Kenya, we have a formula to give you good leadership.
Ladies and gentlemen, kutokana na haya maneno ambayo Gachagua aliweza kusema kwamba wanazidi kujipanga na Fred Matiang'i, George Natembeya, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na viongozi wote kote nchini wa upinzani ili kumuondoa Bwana Zakayo mamlakani, Bwana El Chapo mamlakani, William Ruto na yeye aliamua kuwajibu. You know, sometimes I do wonder. Inaonekana kwamba hawa viongozi wako na watu ambao wanafuatilia mambo online, moso yale ambao viongozi wanazungumza, alafu wanaambia viongozi kwamba ama wanaambia rais kwamba mtu fulani ameweza kuzungumza hivi, mtu fulani amesema hivi na mtu fulani amesema hivi. Kwa sababu saa chache baada ya Gachagua kusema kwamba wanazidi kujipanga kwenye mrengo wa upinzani kumuondoa Bwana Zakayo mamlakani, Bwana El Chapo, President Ruto na yeye alikuja Elingano alikuja na akasema kwamba na yeye anazidi kujipanga na 2027 itakuwa rahisi eti kushindwa. Anazidi kujipanga na hataweza kushindwa. Na nisikiliza. Kwa hivyo akawaambia wale viongozi wa upinzani wajipange vizuri.
Mimi ninajua ya kwamba nimepatiwa kazi na wananchi wa taifa la Kenya. Na hiyo kazi nimepatiwa, najua mtihani ni 2027. Na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua vile nitapita hiyo mtihani. Kwa sababu mliniambia nirekebishe kilimo. Na hiyo kilimo nimerekebisha.
Chai inalipa better, kahawa inalipa better, fertilizer nimeteremsha chini, maziwa inalipa better. Sio ndio mtihani? Muliniambia niunganishe stima. In 5 years tutakuwa tumeunganisha 1.2 million people. Mliniambia nirekebishe elimu. Elimu nimenyorosha CBC, nimeajiri walimu 76,000, niko na funding model mpya ambaye imeokoa ma university karibu 23 ilikuwa imecollapse. Hiyo program inaendelea mzuri. Tulikubaliana na nyinyi mambo ya kupanga ajira ya vijana. Hiyo ajira inasonga pale kwa affordable housing, inasonga kwa mambo ya market, inasonga kwa mambo ya digital jobs, inasonga kwa mambo ya export of labor. Mimi niko na scorecard ambaye itadhihirisha wazi ya kwamba hiyo kazi ya kupanga ajira ya vijana nimetekeleza.
But ladies and gentlemen, what is Rigathi Gachagua aiming? And what is this Rigathi Gachagua endgame? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tusonge mbele, wapenzi watazamaji, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinajisimamia na kinajitahidi na kujisatiti ili angalau siku moja tufike 1 million subscribers. Na hichi ni kituo ambacho kinajisimamia independently, independent. Nyinyi ndio mnatuthamini, nyinyi ndio mnafanya kitu ambacho kinaitwa mnatulipia wifi, yani nyinyi ndio mna sponsor kila kitu. So hichi ni kituo chenu. Continue subscribing, continue sharing to at least one group or three. What is this Rigathi Gachagua's endgame? And what is this Rigathi Gachagua aiming? Number one, I've realized Rigathi Gachagua is using this funeral and church government, yani church services, to inject the truth. Na aim yake ni kwamba azidi kuwafahamisha wananchi yale yote ambayo yanaendelea. Kwa sababu sasa hivi ukiona alitoka Machakos County, alikuwa upande wa Machakos kwenye mazishi, akaamua kuzungumza na wananchi, kuwaambia mambo ambayo yanaendelea kwa serikali. So Rigathi Gachagua endgame yake anataka hivi, aendelee kuupdate wananchi, aendelee kuwatia wananchi moyo, wasikufe moyo wakiwa wanasubiria mwaka 2027 kuwachagua viongozi wao. Kwa sababu sasa hivi wananchi wengi wamekata tamaa na serikali ambayo iko mamlakani. Lakini jinsi ambavyo serikali inazungumza eti sasa wao na wao wanajipanga wataweza kutoka mamlakani, wananchi wengine wataweza kufa moyo kupiga kura 2027. But Rigathi Gachagua kitu ambacho anakifanya ni kutumia platform ya mazishi na kutumia platform ya kanisa kuweza kuambia wananchi kwamba msife moyo, subiri 2027, hakikisha wale vijana ambao hawana kura wameweza kujisajili kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kuweza kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi ambao watakuja kuwasaidia wananchi. Ruto aliweza kumjibu Rigathi Gachagua akiwa kwenye mazishi upande wa I think ni Kericho County, kwenye mazishi ya aliyekuwa waziri John Koech. Number 2, I think Rigathi Gachagua is out to teach President Ruto why he impeached him. Gachagua inaonekana kwamba ameweza kujitokeza kumfundisha William Ruto lesson kwamba ulifanya makosa sana kuniondoa mamlakani. You thought that by impeaching me I will keep quiet. By impeaching me I will keep quiet and stop politics. Lakini ukiona sasa hivi Gachagua amesema kwamba yeye atakuwa jikoni anapanga panga maneno hapo kati ya Matiang'i, Natembeya, Kalonzo na wengine. Ladies and gentlemen, Is your take? Do you think Rigathi Gachagua is a movement? Do you think William Ruto will regret? For me, William Ruto is even right now as we speak regretting. Kama hakukuwa anajutia, hangekuwa na mjibu Rigathi Gachagua. Kama sasa hivi ameweza kumjibu Rigathi Gachagua kwamba na yeye anazidi kujipanga aweze kushinda kura za mwaka 2027. Will you support Gachagua's movement? And number 4, I think Rigathi Gachagua anajaribu kuambia wananchi kwamba yale mambo ambayo walikuwa wanasema kwamba mimi ni mkabila, mimi si mkabila. Mumeona nimetoka wa Mnyoro nimeenda Machakos. Kesho maybe atakuwa Kisumu, kesho nyingine atakuwa wapi? Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video.